Alisema tukaekae tupime venye kunaenda, alafu at the end of it we will sell both houses, alafu tukimbie tuende mahali hatutatupata.
Oh my God. Yaani Sandrah, watoto wangu walale nje.
Walai Magda, walai I'm very sorry, it's because of your husband. Oh, mimi sikukuwa na
No, you are sorry.
Now you are very sorry.
shida, ni bwana wako hapa daktari,
No, you are sorry. What were you
Watoto
walai.
thinking?
wenyewe walale nje. Sasa now you are very sorry.
Nini?
Wewe hata hujafikiria venye umetesa Joy, bado unataka kunitesea watoto.
Hizi ni nini?
Manguo.
Nilikununulia nguo ziko wapi? Nilikununulia nguo ziko wapi mpya? Unafanya nini hapa hivi?
Naosha manguo.
Tangu manguo.
Unaosha manguo?
Hizi ni nguo zako na za mama.
Eh.
Hizi manguo unaona unafaa kuosha?
Hizi zote.
Hizi manguo zote huyu mtoto anaosha.
Hizi zote.
Unafaa kuosha hizi manguo?
Unaosha mpaka carpet.
Hapana.
Tangu lini?
Nani amekwambia kufua? Nani amekwambia kufua?
Mom.
Mama ndo amekwambia ufue.
Eh.
Unamdefend. Weka hapo na namalizana na
Sandrah.
kanisa yako. Kanisa yangu. Hoja wewe simama hapo, simama hapo. Sivyo baba. Nenda malizana na wewe. Bwana. Kanisa yangu. Sivyo. Pale nimekutoa. Sivyo bwana.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu hapa tunaona Sandrah amefika, so tumeona ni vizuri tuanze kurekod. Tunaona amekuja hapa na bahasha kwa vitu ambavyo tulikuwa tunataka alete. Ningependa hizo vitu Sandrah uweze kukabidhi daktari. Hii ni title deed ya pale kwa nyumba umeleta. Okay. Na ziko mbili. Zimekuja zikiwa mbili, ingine ni ya wapi? Ameleta zikiwa mbili.
Ama kuna yangu, mbona huyu hajaleta?
Ni mbili ama ni kopi?
Labda kuna yangu, unajua wanajuana.
Ngoja tu kidogo. Ngoja tu kidogo. Nataka muone vile kazi yangu inafanyika. Nataka sasa msichana aongee, aelezee nini na nini. Nataka aongee sasa. Habari ya msichana?
Niko poa, niko poa daktari.
Hizi vitu umekuja nazo. Na mbona tulikuwa tunasumbuana?
Na ulikuwa unakana.
Yangu ndio hiyo.
Kwenda.
Oh, kuna yako hapo?
Eh, hii si ni jina yangu.
Na yako amepata aje? Sandrah, umepata aje title deed ya Magdaline?
Yako.
Pastor alinipea niweke.
Hii ni yangu. Mlikuwa mmeiba title deed yangu.
Ya nini ya Magdaline ulipata aje?
Alinipea Pastor alinipea niweke mali niliweka yangu.
Mlikuwa
Yaani nani
Yote.
mmeweka pamoja? Zilikuwa wapi? Mlikuwa mnaweka wapi?
Beshte yangu.
Sandrah.
Niko na beshte yangu fulani hapo ndio mwenye nili nilipeleka.
Na ni pastor, tafadhali, tafadhali pastor, wacha tufanye kazi yetu tafadhali.
Sandrah, hata ujali watoto wangu wewe. Hauna huruma
Ulikuwa umeweka?
Si hivyo Magdaline, nilikuwa nimeenda kuweka kwa
hata kama mama.
Pastor, tafadhali wacha tufanye kazi yetu.
beshte yangu fulani hapo ndo mali nilikuwa nimeenda kuweka. Juu pastor alisema tuweke huko tukipima venye hali iko.
Eh.
Alafu after some time ndio sasa
Alikuja nayo lini? Hiyo title deed ya Magdaline alikuja nayo lini?
haijaisha sana after it's not long kama amenipatia niende niweke.
Ama alichukua wakati alikuja ukamuongelesha akatoka, ile mambo ilikuwa imefanyika mara kwanza.
Labda alirudi akachukua hiyo wakati.
Ni kwa sababu kutoka times unasema hakuwa amerudi kwa nyumba.
Eh, hajarudi kwa nyumba. Ama labda ni kitu alikuwa amepanga before.
Walikuwa wamepanga kuuza hiyo
Ndiye
Ama ni kitu
nyumba.
akakuja akachukua.
mlikuwa mmetupangia hata before.
Oh, alikuja nazo the following day.
Akakuja akachukua. After wamesha nini pastor, acha tu niseme ukweli, mi nimechoka walai daktari, tena mi nimechoka.
Ulikuwa umepanga aje na haya hizi title deed?
Nataka uongee tu kila kitu. Nataka uongee.
Pastor alisema tukaekae tupime venye kunaenda, alafu at the end of it we will sell both houses, alafu tukimbie tuende mahali hatutatupata.
Oh my God. Yaani Sandrah, watoto wangu walale nje.
Walai Magda, walai I'm very sorry, it's because of your husband. Oh, mimi sikukuwa na
No, you are sorry.
Now you are very sorry.
shida, ni bwana wako hapa daktari,
No, you are sorry. What were you
Watoto wenyewe
walai.
thinking?
walale nje. Sasa now you are very sorry.
Nini?
Wewe hata hujafikiria venye umetesa Joy, bado unataka kunitesea watoto.
It's your husband here. It's your husband here.
It is my husband and it is you who has the documents.
Me hata. He told me to keep the documents actually.
Because you are stupid.
Kwa hivyo zako hazijabadilishwa Magdaline?
Naona bado jina ni yangu.
Jina bado ni yako.
Eh, sijui what else they have done, I will find out.
Eh.
But as per now, everything is intact.
So mlikuwa mfanya aje na hiyo jina ya Magdaline?
Imagine babe,
Mlikuwa mnaenda mbadilishe?
babe, pastor.
Alikuwa amekwambia aje?
Pastor alikuwa amesema tukae tu kwanza kidogo, alafu nitamsindikiza mahali mimi nilienda kubadilisha yangu,
Kubadilisha hiyo yako.
Na mbona nikikuuliza mbona ulikuwa
alafu pia
Ngoja aseme, ngoja aseme.
unakana?
yeye abadilishe yake. Akishabadilisha atafute mtu mwenye anaweza nunua hiyo nyumba on a quick nini.
Na ni kama mlikuwa mmepata mtu tayari, kwa sababu kwa nini mtu
Mlikuwa mmeshapata mtu?
Alikuwa ameshanipigia simu ati nimeshapata customer Mwenye atanunua both houses alafu tutoroke tuende mahali hatutapatwa.
nilipigiwa? Yaani nyinyi aibu hata si enough, bado mnataka kutuibia.
Hamna hata aibu.
Na notice yenye nani alipata ya Magdaline alipata kwa nyumba yake. Nyumba imeshauzwa, ilishapeanwa, pesa ilishapeanwa ama?
Ndio sasa venye walimpea notice, it's when huyo mtu alikuwa akuje tu wasikilizana, alafu sasa ndio wamalize deal.
Na pesa alikuwa amempea, kuna pesa alikuwa amempea?
Baada hakuna dawa alikuwa amempea, ilikuwa
Na sasa notice alikuwa anatuma ni nama yeye ndiye alimwambia threaten.
yeye ndiye alisema amthreaten ndio aone mali anaweza endea atoke kwa nyumba ndio isimpe kazi ngumu.
Yaani mlikuwa mmeenda hivi
Lakini
Yaani nyinyi
direct
pesa bado hajampea.
Ulisema hivyo, basi ulisema hivyo, do bado
very wicked people.
Alikuwa
hajampea.
hawa hawachukui watu hawa.
sasa unasema alikuwa atoe pesa ya nyumba mbili.
Nyumba mbili huyo mtu mmoja ndiye ilikuwa anunue hizo nyumba zote mbili.
Okay.
Then we run away. Then mali ya mtu hata
Hivyo ndio walikuwa wamenipangia Sandrah. Hey, hata siamini.
Kai. Hawa ni kina nani tumekuwa hata tukiishi na wao?
Sasa umeona vile kazi ya daktari inafanya.
Eh?
daktari nini we daktari?
Eh?
Umeona kazi ya daktari vile inafanyika.
Daktari gani anafanya kazi gani na hii ni
Pastor, umeona vile kazi ya daktari inafanyika?
Nyamaza unyenyekee, bado huoni kenye pasta wako mwenyewe.
uchawi? Kwenda kwa sinyenyekea, hakuna kitu nitanyenyekea hapa na wewe na huyu pasta wako.
Pastor, naongea na wewe. Pastor, nauliza wewe.
Babe, sio hivyo. Ambia daktari.
Eh?
Umeona vile kazi ya daktari inafanyika?
Umemuita babe.
Pastor.
Nimesikia ukimuita babe.
Ah, sio hivyo.
Unasikia?
Eh.
Sio hivyo nini pastor.
Unasikia?
Pastor, kama uko tayari kupata uponyaji kuja hapa. Kama unataka kufunguliwa kuja.
Enda ukuponye. Enda tibiwa.
Kuja hapa akuponye.
Enda uponywe.
Kuja hapa akuponye.
Huyu
Sababu naona
Hautaki
anataka
Kuja hapa.
kuongea?
Ama
akae tu hivyo.
Hautaki kuongea?
akae hivyo tu.
Enda uponywe.
Akae hivyo.
Kama hataki utamwacha akae hivyo.
Aya, sawa basi. Enda uponywe tu.
Achana na yeye.
Huyu anataka akae hivyo.
Yaani wewe unaniibia, yani mimi hata sijui hii ni nini hii.
Hata huyu pia ikiwezekana pia yeye pia akuwe hivyo.
Kwenda huko. Ni kuwa aje sasa?
Unakaa tu ng'ombe, unakaa tu ng'ombe. Ona venye
Enda.
Pastor, kuja hapa utibiwe tafadhali, tunataka kuongea na wewe.
unafanya kama mjinga.
Huyu akae hivyo.
Tunataka kuongea na juu tunataka kuongea na yeye, wacha atibiwe kwanza.
Wacha akae hivyo.
Ndio tunaweza mrudisha kama anataka hivyo
Pastor, enda utibiwe.
Hata kama atatibia huyu pia afungwe hii mdomo yake.
atamrudisha hivyo. Pastor, tafadhali, Kuja tu hapa tafadhali. Tunataka tuongee na yeye.
In fact, I'm suing you after this.
Kuna vitu tunataka atujibu.
I'm going to verify these documents the moment that I find there is something wrong with them.
Please Baba Joy, Joy don't sue me.
Wewe, you will rot in jail.
Baba Joy,
You don't know who you're playing with.
Mia yangu sina ishakuwa tampered with.
Baba Joy don't sue me.
kama uko tayari unataka kupata uponyaji.
Baba Joy asinisue
Ujinga yenu haijaisha bado.
Lazima nikusiu.
juu nita I'll do anything that you'll ask me to do,
Unajua process ya kubadilisha haya majina inachukua muda ngapi?
Sababu nimekupea muda ya kuomba kufanya kila kitu, lakini naona hujajifungua.
but don't sue me please, Baba Joy.
Kama uko tayari kuja na nataka kuongea na wewe.
Tumekuachia Mungu huyo mwenye wewe unaabudu akuponya lakini hajakuponya. Si uende pale utibiwe. Enda hapo utibiwe.
Mashetani zitakuona.
Ya, enda hapo kwa daktari utibiwe.
Shetani ndio inaongea, shetani ndio iko ndani yako.
Tumemwachia Mungu wake amponye lakini hajamponya. Okay, Sandrah, kama huyo bado ana kwa hivyo unajua ile vitu ulibadilisha majina, si ndio?
Meaning hajakuwa akiabudu Mungu kweli.
Na hiyo majina inafaa ibadilishwe tena, Omondi irudi kwa majina ya Omondi.
Tena lazima nigaramikie.
Na saini yako inafaa ikue hapo, si ndio? Tafadhali mkiwa mnaenda kubadilisha hizo vitu, naomba usisumbuane na Omondi. Kwa sababu tuko hapa na daktari.
Sitamsumbua, sitamsumbua.
In case saini
Baba Joy
Unaona vile pasta
yako inafaa ikue
sitamsumbua.
wako yuko sahi?
hapo. Eh?
Jaribu kunisumbua.
Saini yako inafaa ikue hapo, si unajua? So tafadhali usisumbuane na Omondi wakati uko tayari kwenda kubadilisha hizo vitu,
Sitawasumbua.
Mimi niko tayari hata saa hii.
tafuta yeye, eh?
Niko tayari.
Tafuta yeye kwa sababu saini yake inahitajika hapo. Sawa?
Ndio.
Yeah. Huyo kama hataki kutibiwa sawa, daktari amekubali.
Finally. Ona sasa
Mdomo yake.
Shika, weka hizi vitu hapa. Weka tu hapa ndio.
So kwa hivyo umekubali, Mungu wako akusaidie na yeye pastor.
Mungu mgani?
Eh?
Anaomba Mungu mgani huyu? Labda atuambie kwanza anaomba Mungu mgani?
Kazi ni kuomba wanakondoo.
Hizo mashetani zake.
Acha atibiwe, tunataka tuzungumze na yeye pia tuweze kujua kama ako tayari kunini.
Oh, Mungu wangu. Mungu wangu. Wo.
Inua hiyo mdomo tena.
Oh. We. Sijawahi amini nguvu za kiuchawi, lakini kile ambacho huyu mchawi ananifanyia
Kati ya hizo zako zenye uko nazo na hizi ni gani ziko na nguvu?
ni nini? Wewe unaniambia mwanamke?
Ona huyu.
Pastor,
Nani ameleta? Mimi nilikuwa hapa, nimeleta nini?
Sasa hii ni mara ya tatu tena unakana.
Pastor, Pastor tafadhali.
Mwenye ameleta mnapo
Yaani wewe hata watoto basi mimi usinijali, lakini watoto
Pastor, tafadhali. Pastor.
hapa, ambia mwenye ameleta. Mimi najua
Pastor.
kwani
penye ametoa.
Watoto
Pastor.
aliingia kwa nyumba yetu saa
wako wangelala
Ninajua aje?
ngapi?
wapi?
Aliingia kwetu saa ngapi?
Mimi najua.
Keti chini.
Ongea na daktari wako mchawi mwenye amenifunga na akanifungua.
Hivyo ni yeye, wewe ulimpeleka kwetu akaona pali tunaweka documents.
Pastor. Pastor, mimi sitaki uongee venye unaongea hivyo. Tumekufungua na tutaki kiburi.
Mnanifungua nini?
Huyu si mtu.
Hizi ni uchawi ambazo bado mnazidi kuniwekea.
Tumemfungua Binai, hii ni mara ya pili tumemfungua huyu.
Keti kwa kiti.
Ongeeni na mwenye amezileta. Mimi najua penye amezitoa.
Kwani alizitoa wapi? Yeye alikuwa anajua pali ziko.
Mimi najua.
Sawa, keti kwa kiti.
Usinipige kelele, acha kwanza nipate nafasi ya kupumua.
Ona sasa bado ako na kiburi.
Nimefungwa sana.
Bado wako na sauti.
Pastor, tafadhali, daktari anataka kuongea na wewe.
Binai pia na huyo daktari mwenye mnaleta Hapana, zimenichosha.
Aya, kana sahi kana. Ulikuwa unakana.
Zimenichosha.
Hii ni mara ya pili unakana.
Mimi zimenichosha.
Aya, kana sasa.
Daktari tena aki asifanye hivyo kwa sababu that is not fair actually.
Huyu daktari amezidi tu kuniletea tu aibu kabisa.
So it is fair for you two to steal from us. What is fair?
It's not Me, I was stealing from my husband. I was not stealing. I was taking what rightfully
So where did you think atapeleka mtoto wake? Wewe ulikuwa unafikiria
Hapana.
belongs to me.
atapeleka wapi mtoto?
Yeye amekubali aliba, lakini mimi ninashuku ya
Angejipanga.
Yaani nyinyi wavivu wa sherati nyinyi, hata sijui ni kina
kwamba nguvu za
Aona hata
nani.
nguvu za kisherati na nguvu za kiuchawi ndo zinaleta hizo vitu
aibu.
Daktari,
zinafunganya hapa.
Na Sandrah,
daktari.
Si ninyi mmezibeba
nikishabadilisha haya majina, nataka niuze hiyo nyumba, heri niende nikae pale nafanya biashara.
Pastor, mimi nataka kuongea na wewe. Na nadhani umeona vile kazi yangu ninafanya. Na mimi sio mtu wa kuchezea. Mimi mchezo sitaki sasa. Nataka nikikuuliza maswali unanijibu vile nimekuuliza. Mlikuwa na mipango gani?
Mimi mwenyewe.
Pastor, sema ukweli tena wasitupe punishment. Mimi nishachoka.
Acha niseme tu kweli. Mimi ni mwanamke aliponiambia nitoke kwangu.
kwako. Utoke wapi?
Kwani ilikuwa kwa nani?
Utoke wapi?
Haya sawa.
Hana huyu.
Nilipo nitoke kwetu. Niliamua
Sasa ni kwenu sasa.
Hii title deed iko kwa jina gani?
nijichomoe tu kwa sababu mimi ni
Hii ni jina ya nani iko hapa? Hii ni jina ya nani? Ama hujui kusoma? Hii ni jina ya nani hii? Hii ni jina ya nani? Hapa kuna jina yako.
mambo mengi sina.
Usitaje nyumba yangu kama yako.
Pastor, hiyo document ulikuwa unasema kwamba hujui mahali ilikuwa hiyo title deed ya pale mahali Magdaline anaishi na watoto wako. Tumeipata na huyu ndiye ameileta. Ilifikia aje huyu?
Mimi ninashuku ya kwamba kwa ile begi langu ambacho aliniambia nilichukue. Nilienda nikachukua, lakini sikujua nini iko ndani.
Nani alikwambia uende uchukue?
Si mwanamke.
Nani, bibi yako ndo alikwambia uende uchukue?
Si alinifukuza huko na akaniambia nichukue hiyo begi nipeleke penye nitaenda. Kwa hivyo mimi nilijua kanisani ndio ambapo nitapata wokovu. Na nilipoenda kuichukua sikujua nini iko ndani. Kwa hivyo yeye pia ameingia kwa usherati, kwa uchawi, ndio nifungwe.
Kwa hivyo huko ndo palienda kuficha pia title deed yetu.
Hapana, pastor, tunataka ukubali ukweli, na kama bado unakuwa muongo hivyo,
Hapa kanisa hata hujui imefanyiwa nini, lakini
Usiniletee Baba Joy.
kama unakuwa muongo hivyo hatutamalizi maneno. Sema kama title deed ulichukua, wacha kusema
Hiyo nyumba ilikuwa yote.
sasa asemi ukweli.
mambo ya tunataka tuongee ukweli.
Ninachukua. Yeye amesema, si amesema
Sasa useme tu ulinipea hiyo
Sasa we need to say the truth, then we have no point looking here.
aya. Amesema title deed ni jina lake.
Na
Alipoileta mimi ninajua penye ilikuwa. Yeye mwenyewe alitaka kunifunga ndiye nipeleke kwa prison.
So nikakupea title deed.
Unaona? Yeye mwenyewe nashuku aliweka kwa begi langu.
Huyu mtu, we are in fact we are
Mimi nilipotoka
Pastor mgani huyu hata hawezi sema
wasting time here. We are wasting time.
hakuna. Nilipotoka na begi, mimi nilikuja nikafungua begi nilipata vitu kama hizi.
Pastor, can you just say the truth?
Daktari, mimi naona huyu mtu aongee ukweli tena. Itabidi tumpe adabu nyingine kwa sababu hataki kuongea ukweli.
Ni nini huyu?
Hapana, daktari, mimi nasema
Daktari,
Si uzungumze.
ukweli.
patie huyu mwanaume adabu.
Si uongee ukweli tafadhali.
Kwa hivyo
Mimi nataka tu ueleze kila kitu. Sababu nataka uongee kwa mdomo yako, nataka watu huyu mama anataka kusikia.
Title deed imeletwa hapa na imeletwa na Sandrah na zimekuwa pamoja na ile ya nini ya nyumba ya Omosh. Inamaanisha Sandrah anatuambia kwamba wewe ndio ulimpea na ukamwambia aenda aweke, aiweke vizuri. Si ndio venye umesema na Sandrah?
Si alisema.
Na sasa mbona utudanganye pastor?
Mimi sasa itabidi nimesema ukweli sasa.
Okay, sema ukweli basi.
Pastor, hata una
Sema tu ukweli.
Ukweli ni hivi. Mimi nilipofukuzwa kwa jumba langu nilihisi ule uchungu. Kwa hivyo nikaona ya kwamba uchungu huu sitaenda nao mimi mwenyewe. Heri sasa mimi nibaki na watoto wangu na nibaki na ile shamba. Mimi nijifaidi na watoto wangu. Lakini kwa sababu ya ile aibu ambacho huyu mwanamke amenipa pamoja na hizi uchawi zake.
Aibu mimi. Aibu mimi nimekupea?
Usimpige, usimpige.
Hapana. Anasemaje nimemweka aibu na yeye mwenyewe ndio alianza hizi sarakasi
Wewe
hana hata hela ya kuridhisha watoto.
zote. Mimi hata asinipake hiyo uchafu yake.
Watoto watakula nini?
tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Usiniletee hiyo uchafu mimi.
Okay.
Tafadhali mwanamke.
Kaa tu chini Magdaline.
Naomba tu nipe heshima tafadhali.
Okay, ulikuwa unazungumza?
Ulikuwa unataka watoto wake walale wapi basi?
Okay, ulikuwa unazungumza?
Ukisha
Watoto ni wake ama ni wangu? Yeye anajua.
usaini wake, wewe una nguvu gani wewe?
Yeye
Pastor zungumza.
Hauwezi
anajua hata
Pastor,
lisha watoto wako.
yeye anajua mbegu
Pastor,
Siku zote unajua wanakulanga nini?
ilitoka wapi. Wewe unajua hata mbegu ilitoka.
Kuna siku hata ulikuja na unga mmoja kwa nyumba wewe.
Wewe ushaitoka kwenye na mtoto kama si
Pastor,
Kazi yako ni
mimi wewe.
Pastor,
kubook tu
Yaani wewe ni mjinga
Pastor,
malodging.
kubwa sana.
ulikuwa unaongea na sisi na kuna mambo ulikuwa unatuambia, ningependa uweze kuendelea na
Naomba pia vile ambavyo daktari alinizima, azime hawa kwanza niongee.
Okay.
Sisi washirati.
Mnyamaze tu basi, mnyamaze tu aongee basi wenye amesema. Okay.
Kwa hivyo mimi ninasema ya kwamba niliona ya kwamba kuliko mimi niteseke, Na pia ninajua nina watoto. Wacha mimi nijifaidi na watoto wangu. Na nilijua yule ambaye angenisaidia ni Bi Sandrah. Kwa hivyo nilipochukua hii title deed, niliamua nimpelekee azifiche.
Sandrah, nyumba ya Omondi, pastor pia alikuwa kwa hiyo deal ya kuuza nyumba ya Omondi.
Alikuwa aware kila kitu.
Unaona? Ukweli useme.
Hey.
Na pamoja na Magdaline.
Wanawake,
Pamoja na nyumba ya Magdaline pia.
Wanawake. Hata tunakubali tu.
Ulikuwa unasema huyu ndio witch.
Hata Eva mwenyewe
Wewe mwenyewe ndio
You and your doctor witch.
alimsaliti Adamu.
Daktari, hebu zungumza
Daktari, si nyamazishe
Eva alimsaliti Adamu.
na pastor.
Pastor, mimi kile kitu ambayo nataka kutoka kwako, nadhani unanisikia, naomba tu unisikize.
Mimi nakusikiza we mzee, nakusikiza. Jistaki tena unifanyie aibu kama hii tena.
Vitu ambayo unadaiwa, sababu kuna vitu ambayo umebaki nazo, si ndio?
Ni nini tena?
Unajua
Kanisa, mimi nilisema mimi sijashikilia kanisa. Yeye mwenyewe alipea kanisa.
Ziko wapi documents za kanisa?
Sasa hizo pia pastor unataka nini tu
Title deed ya kanisa iko wapi?
Mimi hata sijaiona kwa nyumba.
unataka hizo pia tuanze
Logbook ya gari yangu naitaka iko wapi? Unataka unyamazishwe tena?
Hizo ndio vitu tunataka.
Ambie kanisa, ambie kanisa.
Sema unataka unyamazishwe.
Unajua hata ni recently nimenotice hizo documents hazijai kuwa kwa nyumba.
Kijana, kijana nipe kwanza, kaa mbali na mimi kijana.
Wewe utanyamazishwa na daktari.
Kaa mbali na mimi kijana.
Leo hii mtajua.
Wewe you are worth nothing, you know that.
Ananisponsor kwanza, ninasoma ananisponsor.
You are worth nothing.
Mimi nilimaliza masomo.
Unasoma nini?
Ndio maana unaibia watu wewe.
Kwanza umejua wewe ni mpumbavu.
Kazi ni kusoma wanawake kanisani.
Ndio maana unaibia mpumbavu amekulisha 20 years.
Amenilisha.
20 good years ukanona ukakaa sijui nini.
Unajua hata nilikuwa nakula wapi? Anajua, unajua nilikuwa nakula wapi?
Ulikuwa unakula wapi?
Hey!
Unajua nilikuwa nakula wapi?
Ashawo.
Unakula huku na unakula kwetu.
Kwa hivyo nyamazisha mdomo wako wewe mpumbavu. Wewe
Mimi nakuuliza.
Hauna hata respect.
ulifika form 4 unaniambia nini?
Usijaribu kunitusi tena.
Tena.
Kwa hivyo tafadhali mpumbavu keti chini.
Hey!
Unasikia venye ananiita? Mimi I won't allow him
Asha, Baba Joy!
Na wewe usinianze.
to continue disrespecting me like that.
Mchawi wako.
Pastor,
Upumba
You know what is
heshima.
Hawezi
sitaki upumbavu karibu na mimi.
Heshima.
No.
Atanipa hiyo aibu.
Kaa tu chini Magdaline.
You know, munajua.
Na sipige huyu mwanaume.
Kwa hivyo vile hapana Binai, vile ambavyo nimeanikwa pia mimi acha nimwanike. Huyu mwanamke hata hajui kitu. Huyu mwanamke
Kitu
Sasa ile unaweza ongea hivi.
nilimsaidia ndiye afanye hata short course, ndiye akuwe na hata hii akili yenye sasa ananiletea.
Acha ongee. Acha ongee. Akakuwa na akili akanunua nyumba na akajenga. Wewe umefanya akili yako imekufanyia nini?
Juu haingekuwa mimi ungekuwa na hii akili.
Hiyo akili ikakutumia basi ukanipeleka shule nikakuwa na akili zaidi kukushinda.
Hey! Hey!
Upumbavu kama hii. Msichana amefika grade 8 ananiambia nini?
Pastor, kuna maneno hufai kuongea. Nilikuambia hivyo kutoka mwanzo.
Hapana, hapa sasa ni ukweli usemwe.
Na wacha
Baba Joy.
Kwa sababu hata ninaomba kwanza huyu daktari mchawi
kuexpose ujinga yake.
Hey!
alete hizo uchawi afafanue huyu msichana alifika grade gani
Si mambo na grade.
Sasa wewe
Wewe mwenyewe ulifika wapi?
na nani mwenyewe alimfikisha hapo.
ulifika, wewe mwenye ulisoma mpaka university, what have you helped yourself with?
With knowledge.
Wewe mwenyewe.
With knowledge.
Knowledge gani?
Hata kila the world can see you are very stupid.
Knowledge.
The world can
Hey!
That is the world.
So nani
I don't care about the world.
Wewe mwenyewe bado
Sandrah,
Hey!
unaweza toa sauti.
I don't care about the world.
You're not man enough.
What do you care about?
mimi
I don't care about the world.
You are not man enough.
Baba Joy.
Wewe usinianze kwanza wewe.
nataka niulize.
What do
Nataka niulize
Wewe usinianze.
you care about?
nani
Hey!
You're not man enough.
Omondi.
Pesa zangu zote mimi mwenyewe nimetoa.
Omondi.
Sasa unaweza toa sauti.
Sawa.
Nakwambia.
Kierere ambacho huyu mwanaume ananiambia I'm not man enough, na yeye mwenyewe ako na kierere.
Hakuniambia. Pastor ni pastor, pastor ni pastor wa God.
Are you a man?
Pastor ni pastor wa God.
Naomba tu utulie pastor kidogo.
Amzee, kwanza niruhusu tu pia mimi niseme tu kweli.
Unajua sasa jaribu kuongea tu na sauti.
Pia mimi naomba tu nifungue.
Ukweli gani the whole time tunakusikiza na unapayuka tu kama sijui nini.
Juu hawa watu mnazidi kunianika na mimi nina
Pastor, umeongea, tumekupea nafasi ya kuongea,
hapa
Hakuna kitu
umeongea ya kutosha.
hujanipa nafasi.
Hakuna kitu anaongea huyu.
Hawa watu mnawapa nafasi mengi.
Sawa, tulia basi.
Sijui kwanza wewe kwanza Binai, wewe kwanza wewe.
Hey!
Wachana na Binai.
Umejua unapea watu nafasi na mimi kwanza mimi naumia.
Binai ndo anatusaidia, anatupatia solution.
Hapana, mimi nataka kupea daktari nafasi.
wewe umepewa
Sipei mtu mwingine.
Una mtu hapa na mbona mimi
nafasi mingi.
Daktari zungumza.
nisiongee? Mbona mimi nisiongee?
Yeah, sawa, zungumza sasa tukusikie, sababu unajua inafaa unaongea kitu ambaye
Zima hao kwanza, hao wachawi wenzako ndio wazime.
Mbona tunatuzima?
ina make sense, sababu unaona tu uko
Utangoja sana.
Back to sender haiwezi
unapiga kelele.
Utangoja
tufikia.
Back to sender,
sana.
Haiwezi
back to sender kichwa yako.
Utangoja
tufikia.
Kitu ile mimi nakuuliza,
sana.
Na hizi maswali zako, hizi maswali zako zinaniudhi sana.
hii vitu ambaye imebaki tunapata namna gani?
Nini?
Hii vitu ambaye imebaki tunapata namna gani?
Vitu gani?
Ama uzimwe.
Vitu gani tena?
Ama uzimwe.
Sababu mimi nikifanya mambo yangu, si umeona vile kazi yangu ninafanya.
Vitu gani tena? Si kazi yako, uchawi wako. Sema tu kweli, ni uchawi wako.
Na mbona inakuaffect na wewe ni pastor?
Kazi gani? Mimi ni binadamu.
Kama wewe kweli ni pastor,
Mbona
Hey!
mbona
hapana?
Hey!
inakuaffect?
Mbona nikiwa kwa maombi hazinikuti na nikitulia
Sandrah.
Si umekuwa hapo ukiomba kama bubu, ulikuwa unaomba nini?
zinanipata? Si zilinipata?
Huyo Mungu wako mbona hajakusaidia?
Zilinipata kama siombi.
Nani Sandrah?
Na nilipoomba,
Saa yote.
Hebu kidogo.
si nilipoomba zilitoka.
Kidogo ni kidogo Pastor.
You are beyond help.
Uongo.
Sandrah.
You are
Sandrah, nataka nikuulize, kuna vitu yenye Omondi bado anakudai unajua vizuri sana, si ndio?
Kuna vitu zenye ananidai.
Na ziko wapi? Umepata mamako ukienda? Oh, hujaenda nyumbani?
Bado sijaenda home. Hii nilikuwa nimeweka kwa beshta yangu. So lazima tena I'll have to call my mama nimuulize kama amerudi.
So vitu zenye zimebaki zote mamako ndio ako nazo. Wewe ulikuwa na hii peke yake?
Nilikuwa tu na hii peke yake juu pastor tena ndiye alisema nilete tuanze kutafuta venye tunauza hizo ako kanyumba kake. Kanyumba kake.
Daktari.
Kanyumba kake.
Kake ka Baba Joy na
Maneno yenye Sandrah anatuambia ni ukweli, ni vitu zingine zimebaki mama yake ndani, wazazi wake ndio wako nazo ama yeye ndio ako nazo?
Ni uongo.
Vitu mingi unajua huyu mtoto alikuwa anapeleka kwao.
Alikuwa anapeleka kwao.
Vitu mingi alikuwa anapeleka kwao.
Kwa hivyo mimi ninasema hivi.
Tafadhali, Wacha daktari aongee tafadhali.
Hapana, Binai. Binai.
Kwa heshima tu tafadhali. Pastor tafadhali.
Vile tu kwanza una bahati, una bahati mimi ni mtumishi wa Mungu.
Sawa, kidogo.
Hata wewe ningekubenua hapa.
Kidogo. Sawa, kidogo tu tafadhali.
Kwa hivyo ninaomba kwanza unipe ruhusa. Ninasema ya kwamba maneno haya ni ya kiupuzi, na nilikuambia tena wewe usinipigie simu kwa mambo ya kiupuzi kama haya. Na kwanza maneno kama haya yasuluhishe wakiwa pamoja.
Sawa, Pastor, nimekusikia.
Mimi sina ujinga kama haya.
Tutakuwaje pamoja?
Mimi nimetoka.
Wewe si ndio ulianza huko
Haogopi.
Hey! Na hata pia mimi na ni kama najitoa baini.
Wacha aende.
Sandrah, hebu kuja kwanza Sandrah.
Binai na usiniite tena.
Tafadhali. Hapana.
I have to go away.
Sandrah, mama yako analeta hizo vitu kesho ama analeta siku gani?
Nikishamwongelesha ye mwenyewe ata decide ni siku gani analeta, lakini bado hajasema ni lini. Yes, ni mama yake, mama yangu ndio mwenye aliweka.
Mbona uko na haraka ya kufuatana na pastor?
Hapana, si ati kufuatana na pastor. Sasa nikae hapa nikifanya nini tena Binai?
Uko na kiburi lakini adabu kwa adabu
Hao wako na uhusiano, wanajua pale wanaenda.
I'm going and I don't have your businesses. Fuck you, go to hell.
Huyu anajua pale anaenda huyu mwanamke.
Wachana nao waende, wachana nao.
Watu kwani wako na kiburi gani? Nini wapea kiburi hivyo?
Hawaogopi hata kuzimu.
Kama
Sababu kuna vitu ambayo wanaenda kufanya na mimi nishawamulika kitambo. Hata unaona wakati nimekuwa nimetulia hivi unajua mimi huwa napea mtu muda ya kubadilika, lakini naona sio watu ya kubadilika, sababu wanajiamini kwa mambo fulani fulani, na ndio maana unaona wanaharakisha wanaenda kufanya vitu, na hiyo vitu ambayo wanaenda kufanya hiyo ni vitu ambayo itawarudia wenyewe. Sababu nataka kwanza mama niweze kutakaza hiyo boma yako. Kuna vitu ambayo nimeona kwa hiyo boma.
Tafadhali daktari unisaidie kwanza hiyo room iko hapo.
Nataka tukitoka hapa tuende mpaka huko niweze kutakaza hiyo boma, niweze kuwawekea kinga, sababu naona hawa watu wameenda kujipanga. Unajua mimi nimewapea nafasi, lakini nataka tu waende wafanye vitu ambayo wanafanya. Unajua mimi huwa naonyesha mtu na kupea nafasi ya kubadilika, lakini naona sio watu ya kubadilika. Hii kiburi ambayo wako nayo, na unajua vile nilikuwa nimewaelezea huyu pastor kwanza vitu ambaye amefuga na
Na ni mama roho safi, hata hana mambo mingi.
Sasa hizo vitu amefuga ndo zinawapea kiburi hivyo.
Hizo vitu ndio ziko zinawasumbua, ndio unaona akili yao inakimbia mbio hivi, lakini hiyo isikuwapee wasiwasi. Mimi kabla hata tuondoke hapa nitaweza kuwafanyia mambo moja mbili, sababu vile wametoka hapa kuna pahali wanakimbia,
Ndio maana wanaandamana tu hivyo. Kumbe wanajijua.
Kuna mahali wanakimbia.
Hawa watu niko sure tena wanaenda place wanaenda pamoja.
Wanajuana wenyewe.
Lakini hiyo msikuwe na wasiwasi, kuna vitu ambaye nitafanya tu hapa hivi na mtakuwa na kinga. Chochote ambaye watakuwa wanafanya haitaweza kuwafikia hiyo.
Lakini daktari, mimi ni mtu wa Mungu.
Yes.
Sasa hizo nguvu zako ni za kiungu ama ni za nini?
Na hii ni Mimi ni daktari na hata mimi ni mtu ambaye anapenda kanisa sana. Mimi ni mtu naenda kanisa, na hii ni mambo tu ya kitaalamu.
Wewe ni mtu wa Mungu.
Hii sio mambo ya uganga.
Magdalene, usijali, hata mimi naamini kazi yake.
Najua kuna tofauti ya daktari na mganga. Mganga ningekuwa ungeniona nimevaa hapa vitu, nimejichora, nimefanya nini, lakini unaona mimi niko tu vile niko hivi.
Hivyo wewe si mganga.
Mimi ni mtu ambaye namjua Mungu vizuri, na ndio maana mimi nasaidia, sio mtu ya kuua, mimi nasaidia. Ndio unaona mimi siui, mimi nasaidia, napigana na hawa wachawi na watu ambaye wanaenda kinyume na kunyanyasa wengine.
Una expose mambo mabaya.
Yes.
Mimi naamini kazi yake.
Umenisaidia daktari.
Sasa Magdaline
Sasa nyumba yangu ilikuwa iende hivyo tu.
Sasa alikuwa kwa process ya kwenda kuchange hizo vitu ama?
Hizo vitu alikuwa anaenda kubadilisha na hata ilikuwa ni kesho ndio waende.
Oh, ilikuwa inaenda kubadilisha kesho.
Alikuwa aende wabadilishe kesho ili wapewe pesa na hata pia huyu kijana waweze kuuza yote mara moja na waende watoroke kabisa, sababu unajua walikuwa wameona vile wameanikwa kila mahali na kwa hiyo ndoa waweze rudi tena, na wakaamua sasa wachukue kile wanachukua na waende.
Sawa sawa. So guys, sisi hawa tutapambana tu na wao.
Daktari, hakuna mambo ingine bado hatujajua kwa sababu sasa imekuwa too much.
Najua mimi Nimejaribu kuwaongelesha na nimeona vitu ambao wanaenda kufanya. Nyinyi mtatulia tu muone. Nataka niwaanike tu hiyo mambo yao yote. Ndio.
So guys, mambo imeenda venye inaenda hivyo, lakini si tutapambana tu na hao watu. Lazima kiburi itapunguka. Wakatae kubali, lazima kiburi itapunguka. So kwa saa hizi tunaona muda imeenda sana, tutafungia hapa, wacha tuanzane na wao kesho. Yeah.